Watu wa NEMA wameamua kwamba ujenzi wa vyoo usitishwe na kuna msikiti pia ulikuwa unaweza kupangiwa pale, ujengo uliweza kuvunjwa katika kuweza upanuzi wa barabara. Ni kilio cha haki. Nick Gitonga, wameamua sasa hivi kuweza kuchukua hatua gani angalau kuhakikisha kwamba usafi wa mazingira unapewa kipaumbele katika fukwe za bahari?
Asante. Ukikumbuka tu Rashid pamoja na Lulu mkiwa hapo studioni, kama miezi minne hivi tulikuwa katika fukwe hizi za bahari eneo hili la Tradewinds, ya kwamba wenyeji walikuwa wakilalama kwamba hakuna vyoo, na hivyo basi hasa hasa wanapokuwa wakija katika fukwe hizi za bahari pengine kujirambaza, walikuwa wanakosa mahali pa kwenda kujisaidia ama kwenda haja kuu. Na baada ya serikali ya kaunti ya Kwale kusikiza kilio cha wenyeji, walihiari kuanzisha mpango wa ujenzi wa vyoo katika fukwe hizi za bahari za Tradewinds, ambapo pamoja wakishirikiana na Benki ya Dunia, zaidi ya shilingi milioni 400 zilitarajiwa kutumika katika ujenzi wa vyoo hasa katika mji huu wa Diani. Lakini ujenzi huo baada ya kuanza kama miezi miwili na nusu iliyopita, basi mamlaka ya NEMA iliweza kusitisha ujenzi huo kutokana na kile inachosemekana kwamba serikali ya kaunti ya Kwale ilishindwa kutoa ile ripoti ya ukaguzi kuhusiana na masuala zima ya mazingira. Ndio maana mwanakandarasi akaambiwa basi asitishe juhudi hizo, na sasa ndio maana wenyeji bado wanasema kwamba hawana pa kwenda kujisaidia, na hata ule msikiti ambao kwa ujengwa na serikali ya kaunti pia umesimamishwa. Wacha niweze kuzungumza na mwenyekiti hapa tueleze sasa, baada ya vyoo kusimamishwa sasa mwendapi? Bado maporini ama wapi? Anza na majina. Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Saidi Mwinyikai. Mimi ndio mwenyekiti wa BMU hapa Tradewinds. Tatizo la hapa Tradewinds, tuna matatizo ya vyoo. Na tatizo hili lilikuwa tatizo sugu kwa sababu hapa Tradewinds kuna kuja zaidi ya wageni 10,000 hapa weekend. Na kwa kweli kila wanapokuja wanatatizika waende wapi kujisaidia. Kwa hiyo tulikaa kama wananchi wa hapa pamoja na mimi mwenyekiti tukishirikiana, tukatoa mapendekezo yetu kwa serikali yetu ya kaunti na ikatuletea huu mradi. Lakini masikitiko ni kwamba NEMA wameusimamisha huu mradi pamoja na kuwa haikufuatwa sheria kama ya ile environment assessment. Lakini tunaomba vile vile waharakishe kwa sababu swala hili ni swala gumu na ni swala nyeti.
Haya, acha tuongee na mwenyekiti wa msikiti. Msikiti wako sasa mwaswalisha wapi watu pengine kwa kifupi?
Mimi kwa majina ninaitwa Abdalla Ngarawa kutoka hapa Diani Ukunda village ya Mkwakwani. Mimi ni chairman wa SUPKEM Msambweni Sub County, na nimeona kwamba mazingira hapa katika fukwe hii ya bahari ya Tradewinds yamebadilika. Kubadilika kwake ni kwamba msikiti ambao ulikuwa watu wanaswali wanaabudu Mungu pale, kaunti ilikuwa imejitolea kututengenezea msikiti ambao ni wa kisasa ama msikiti mzuri, lakini watu wa NEMA nasikia wanasitisha hiyo mradi, na huo mradi umetuathiri sana. Pia vyoo ambao mtu saa hizi akiwa amepatwa na haja kubwa ama haja ndogo inakuwa ni vigumu sana. Tunasema kwamba NEMA au kaunti izungumze na watu wa NEMA na warelease hayo maneno, na msikiti ujengwe na mambo mengine pia kama vyoo vijengwe na ile mijengo mingine ambayo ingekuwa ijengwe ijengwe. Tafadhalini, asante sana.
Haya, wewe nao una yapi ya kusema kama mwenyekiti? Wewe ndio mwenyekiti wa wavuvi.
Mimi ni
Tueleze mwapata shida gani? Tunaona mwenda baharini mwamaliza kila kitu.
sisi kwa kusema ukweli, sisi hapa tuna shida.
Toa kofia baba.
Jina langu naitwa Suleiman Salim Mwaramwendo, mimi ndio mwenyekiti wa wavuvi hapa wote, lakini shida kubwa hapa ni kwenda mahali ya kujisaidia. Hakuna kabisa mpaka sasa hivi, wageni wengi wa kila weekend hapa wamejaa wengi sana. Kwa hivyo tungeomba tafadhali yule amesimamisha huu mjengo arekebishe makosa yake mara moja, huu mjengo uendelee.
Sasa watu wanaenda haja kuu wapi hapa?
Hapa ni popote pale sasa, kwenye maji, kwenye nini, mazingira yanaanza kwa kuchafuka sasa. Kwa hivyo tunaomba tafadhali kwa haraka haraka, kwa sababu sasa unaokuja ni mwezi wa 8, hapa ndio kutaja zaidi watu kutoka mbalimbali watafika hapa, wanafunzi nini na nini. Kwa hivyo tunataka haraka sana huu mjengo uendelee kwa mara moja, kwa haraka sana, isipite one week mjengo uanze.
Haya, asante. Una yapi ya kuongeza kwa kifupi tu?
Mimi na kwa majina naitwa Salim Juma Mwakuguzwa ambaye ni sekretari wa bandari ya Mkwakwani, na waomba kaunti na NEMA washirikiane, wazungumze ili hili swala nyeti la ukosefu wa mjengo kuendelea liendelezwe ili watu wapate Pata nafuu ya kujisaidia.
Nakushikia baba.
Maana yake sasa isije ikawa badala ya kutetea usafi ukawa tunakaribisha ugonjwa. Kwa hivyo nataka watu wa NEMA warekebishe hayo maneno au hayo makosa kupitia kwa kaunti yetu ili haya mambo yasuluhishwe iwezekanavyo. Asante sana.
Mama, tumeongea na wazee wengi, tuongee mama, tumalize. Wewe unafanya biashara ya kuuzauza hapa, unapata balaa gani?
Mimi napata balaa ya kuwa kuna msikiti, maji kidogo, hakuna maji hapa, vyoo hakuna, na si wanawake ni tukitoka kujisaidia uingia msikitini, sahi hatuna mali kwa kujisaidia. Kwa hivyo twaomba kaunti tusaidie na maji na huo msikiti ujengwe kwa haraka.
Sasa hatua ya mwisho pengine way forward ni gani Cash?
Mimi kama mtetezi wa haki za binadamu tumekuwa na kazi hii kuanzia mwaka jana tuking'ang'ana vyoo vijengwe na msikiti umevunjwa utakana ujengwe. Way forward, sisi tumepatia makataa county government wiki moja mradi uanze. La sivyo tutaandamana vile tulivyosema kuanzia mwanzo, watu 300 twende kwa ofisi ya governor tukanye kule. Huo ndo mwelekeo wetu. Kwa hivyo gavana akae chini, ndani ya wiki moja mradi uanze kujengwa.
Asante. Wenyewe wamesema kwamba wanataka mradi chini ya wiki moja basi uweze kuendelea, kwa sababu ulikuwa umebakisha tu pengine pahali padogo kuwekwa mabati na kuwekwa zile mabeseni ya kusukuma yale tunaita sijui maji taka ama ni uchafu ama gongo vile Rashid anasema, ni pahali tu padogo pamesalia paweze kurekebishwa ili wenyeji basi waweze kupata vyoo vya umma, kwa sababu tukifahamu kwamba inapokaribia mwezi wa 8 basi wageni wengi ama watu wengi huweza kumiminika katika ukanda wa kusini mwa pwani kuweza kujirambaza katika fukwe hizi za bahari, na iwapo basi itakuwa hakuna vyoo itakuwa ni balaa belua, wengine wakamaliza shughuli zao baharini na wengine wakakata gongo humu katika fuo za bahari. Tutaendelea kufuatilia zaidi tujue, je, vyoo hivi vitajengwa ama bado itakuwa watu wakimaliza shughuli zao msituni na majini. Narudi kwenu studio.